Usiku wa kuamkia Jumapili, jiji la utalii la Sochi nchini Urusi liligeuka kuwa uwanja wa moto baada ya drones za Ukraine kushambulia ghala la mafuta na kusababisha mlipuko mkubwa uliolazimisha uwanja wa ndege wa jiji hilo kufungwa kwa muda. Kwa mujibu wa maafisa wa Urusi, drones 93 kutoka Ukraine zilirushwa kuelekea maeneo mbalimbali ya Urusi, ambapo 60 kati yake zilielekezwa upande wa Bahari Nyeusi. Moja ya drones hizo ilichangia uharibifu mkubwa katika hifadhi ya mafuta ya Sochi, jiji ambalo ni mashuhuri kwa kuwa mwenyeji wa Olympic ya majira ya baridi ya mwaka 2014 na likiwa na historia ya kuwa sehemu ya mapumziko ya Rais Vladimir Putin. Moshi mzito na moto mkubwa ulionekana ukitanda juu ya jiji hilo, huku watu zaidi ya 100 wa vikosi vya zimamoto wakitumwa kudhibiti moto huo uliotokana na tanki la mafuta lenye ujazo wa lita milioni 2. Shambulizi hilo linatajwa kuwa sehemu ya mkakati mpana wa Ukraine wa kulenga viwanda vya mafuta nchini Urusi ili kuongeza shinikizo la kiuchumi na kuathiri upatikanaji wa petroli katika kipindi hiki cha msimu wa joto. Ripoti za kijasusi zinakadiria kwamba Urusi tayari inakabiliwa na uhaba wa mafuta wa ndani. Wakati huo huo, shambulizi lingine lililenga viwanda vya mafuta vya Ryazan, Penza na Voronezh, huku hifadhi kubwa ya mafuta ikiripotiwa kushambuliwa na kusababisha moto mwingine. Katika jiji la Sochi, baadhi ya watalii walijificha chini ya ardhi waliposikia mlipuko na ving'ora vya hatari vikilia. Wengine walinaswa kwenye video wakijipiga picha mbele ya moto huo na baadaye walikamatwa kwa tabia isiyofaa katika tukio la dharura. Meya wa Sochi, Andriy Prushinin, alithibitisha kuwa tukio hilo lilitokea katika eneo la Aldaski na akawashukuru maafisa wa ulinzi wa anga kwa juhudi zao. Kwingineko, katika mji wa Mykolaiv, watu 7 walijeruhiwa kufuatia shambulizi la kombora kutoka Urusi. Taarifa nyingine zinaonyesha daraja lililokuwa limewekewa mabomu na Urusi katika mkoa wa Bryansk lilibomolewa na drones za FPV za Ukraine. Mashambulizi ya pande zote yameendelea kuonyesha kuwa vita kati ya Ukraine na Urusi vinaendelea kushika kasi, huku kila upande ukijaribu kuleta vita kwenye ardhi ya adui na kudhoofisha miundombinu muhimu.